محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أيها المؤمنون، أيها المسلمون حراس العقيدة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wahusia pamoja na kuijumuisha nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Innama alfaizuna fi dunya wal akhirah hum alladhina tahallau bilibasi taqwa, hakika waliofaulu katika ulimwengu kwa kuipata saada na watakaofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kuipata janna ni wale waliojipamba na vazi la kumcha. Hivyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu katika wakati huu tuliyekuwa nao tutazungumzia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi habba fihi talab al-ilm, ambayo Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, ndani ya hadithi hii amehusia sana swala la watu kuitafuta elimu. Kausia masala mazima ya kutafuta elimu, kujifunza, kusoma. Kwa nini elimu? Walimadha alilm? Kwa nini ihimize sana elimu? Ndugu zangu katika imani, kama unavyoona mwili wako una mahitaji makubwa ya chakula ili kuufanya mwili uendelee kuwa na nguvu, basi hivyo hivyo kichwa chako, roho yako na nafsi yako inahitajia elimu hivi ili kuvifanya vitu hivyo viweze kuwa makini na viweze kuwa na nguvu katika kufanya uamuzi.
Na kutatua mambo mbalimbali yanayojitokeza. Elimu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, yule atakayepita katika njia, kwenye njia hiyo, yaltamisu fihi ilma, akiwa anatafuta ndani yake elimu. Yule mwenye kupita akatoka alikotoka akaenda anakoelekea hali ya kutafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamwepesishia mtu huyu kwa jambo hili njia ya kuelekea peponi. Yule mwenye kupita, umetoka kwako kiguu mosi kiguu pili, waenda kuitafuta elimu, lituzila aljahla an nafsika, ili kuweza kuondosha ujinga katika nafsi yako kutokana na ubora wa hiki unachokifanya. Mtume asema sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mtu huyo Allah atamuwepesishia njia ya kuelekea peponi. Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, elimu ndiyo itakayokufanya wewe kama unaabudu uweze kuabudu vizuri. Kama unaswali, watoka nyumbani kwako unakuja msikitini kutekeleza ibada, ibada yako ya swala itakuwa katika ukamilifu wake endapo wewe utakuwa ni aliman biha, utakuwa ni mwenye kuitambua ile swala biahkamiha wa shurutiha wa wajibatiha, kutambua hukumu zake, masharti yake, mambo yake ya wajibu, waijua swala ni elimu. Elimu ndio itakayokufanya wewe kama wafunga basi uweze kufunga vizuri ile funga ambayo anayoitaka Allah tabaraka wa taala. Ni elimu. Elimu ndiyo itakayokufanya wewe kama umeenda kuhiji, umetoa fedha zako sijui milioni 10, 12, waenda kuhiji, ili uweze kuhiji hija inayotakiwa, ile hija aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hajjul mabrur laysa lahu aljazaa illa aljanna, hija nzuri yenye kukubalika haina malipo mbele ya Allah isipokuwa pepo. Ili uweze kuhiji hija safi, unatakiwa uwe unaitambua hija. Ili uweze kutoa zaka vizuri inavyohitajika, zaka itakayoenda kuitakasa mali yako, ni lazima uwe unajua namna ya kuitoa zaka na masharti yake. Ni elimu. Unapokosa elimu, waweza ukafanya mambo mengi sana ovyo ovyo, yakawa hayatimii viwango. Kwa nini unayafanya pasi na elimu? Unaswali lakini swala yako haina ukamilifu, huitambui swala ni kitu gani. Unaswali unacheza ndani ya swala, unaswali waiharibu swala yako na uko ndani ya swala. Umekuja kwenye Ijumaa mwenyewe waona umehudhuria Ijumaa, kumbe umeiharibu Ijumaa yako, hujui, huna elimu na kujifunza utaki. Katika riwaya inasema man massa hasa faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu, Yule aliyekuja kwenye Ijumaa akachezea chezea vikokoto. Kipindi cha Mtume hakukuwa na kapeti hizi, watu wanakaa chini kwenye ardhi, kuna vikokoto kokoto. Mtu kakaa, khatibu yuko kwenye mimbari, mtu mara kashikashika kijiwe mara. Mtume anasema kacheza mtu huyo, na mwenye kucheza hana Ijumaa. Hatuna vikokoto, lakini unaweza ukamkuta mtu yupo ndani, khatibu anahutubia, mwingine wamkuta anaperuzi, anatasafa, mwingine wamkuta achora kwenye kapeti, mwingine wamkuta kuna kidubwasha akichezea. Haya yote tunafikia sababu elimu. Ndugu zangu katika imani, ili swala yako iwe vizuri, elimu. Hija yako iwe vizuri, elimu. Ni mara ngapi tumeona mahujaji wa hum fil haram, mahujaji nao wapo katika haram, haramu Makki, wameenda kuhiji, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wako kwenye hija, fanya vitu vya mchezo mchezo, wapo kwenye hija. Wengine imekuwa kama vile ni msafara wa picnic, umekuwa kama ni msafara wa kitalii. Hatutambui uzito wa hizi ibada tunazozifanya. Nini zaidi ni elimu, ndugu zangu katika imani. Sasa ili ibada zetu ziwe katika mifumo mizuri, maisha yetu yawe katika mwenendo mzuri, miamala yetu iwe katika mwenendo mzuri, ni lazima turejee katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayohimiza elimu, watu wasome. Mtume asema, man salaka tariqan, yeyote mwenye kupita katika njia, yaltamisu fihi ilma, akitafuta ndani yake elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamuwepesishia njia ya kuelekea katika pepo. Atamuwepesishia njia ya kuelekea katika pepo kutokana na kwamba mtu huyu mambo yake anayoyafanya atayafanya kwa elimu, ala basiratin, atayafanya akiwa anayajua. Akiswali ataswali katika ustadi mzuri vile swala inavyohitajika. Akifunga atafunga katika hali nzuri vile funga inavyohitajika. Akihiji atahiji vizuri vile hija inavyohitajika. Kwa nini? Anaitambua. Vinginevyo anaweza akayaharibu matendo yake yakawa hayana manufaa kwake, anaweza kuiharibu imani yake. Ndugu zangu katika imani, asiye na elimu, asiyetambua, ni rahisi sana mtu huyu kuchukuliwa na makundi ya ovyo ovyo. Wanasema aljahilu, yule mtu ambaye ni mjinga, kapigiwa mfano na kama vile unavyoona sponji, kama vile unavyoona sponji. Sponji ukiliweka kwenye maji litanyonya, yawe masafi yawe machafu. Sponji ukiliweka kwenye mafuta litafyonza, yawe yatakavyokuwa. Lina kawaida ya kuchukua kila linapowekwa mahala, halina kizuizi. Mtu asiyekuwa na elimu, kufahamu dini yake, kufahamu sheria ya sahihi katika dini yake, vyovyote vitakavyomjia yeye atachukua, atabeba. Kwa nini? Hana kizuizi, hana kinga. Watakuja watu na itikadi zao za ajabu ajabu, atachukua. Kwa nini? Hajui, hakusoma na hataki kusoma.
Hataki kusikiliza. Kuna madarasa yanawekwa katika misikiti yetu, mashekhe na maustadhi, watu hatutaki kusikiliza. Tuko radhi tukae katika mabaraza ya kahawa, katika vijiwe, tupige stori, tubishane tu, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, mpaka jua latua. Kuna madarasa misikitini hayana watu, misikiti meupe. Waweza ukasikia spika huko ukasema alhamdulillah, itakuwa kuna waumini wanasikiliza. Ukifika mkuta ustadhi yuko peke yake na maiki. Vipi bwana? Akwambia watu hawasikilizi hapa, kwa hiyo nimeamua tu niongee mwenyewe, wakisikia huko haya, alhamdulillah. Tunahitaji kuswali, kufunga, kuhiji. Elimu ndio hii itajiweka nayo mbali. Ndugu zangu katika imani, swala la elimu, kujielimisha katika dini, mtu kuisoma dini yake siyo jambo la khiari, kwamba ukipenda soma, usipopenda acha. Siyo jambo la khiari, ni jambo la lazima. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, Mtume anasema hivyo, kuitafuta elimu ni jambo la lazima, ni jambo la faradhi juu ya kila aliye Muislamu. Kama wewe ni Muislamu unayetaka kufanya ibada zako katika hali nzuri, soma, soma uijue dini yako, usije ukaja ukatatizwa, usije ukaja ukayumbishwa, isije ukaja ukatolewa katika mstari, ukatolewa katika dini yako. Zama hizi zimekuwa ni zama za fitna, ndugu zangu katika imani. Kama kuna kipindi mtu anatakiwa kusoma vizuri akajua dini yake, walau akaijua swala yake, akaijua funga yake, akajua hija yake, akaijua zaka yake, ni kipindi hiki. Kipindi hiki kina fitna kubwa, kipindi kina changamoto nyingi sana. Kuna makundi mbalimbali yanayokuja bisurati lislam, katika sura ya Uislamu, ukawaona ukasema ehe, ni miongoni mwetu. Kama hautakuwa na elimu ukajua kwamba hiki ndicho hiki sicho, watakuchota. Wamo wengi mno. Kuna watu wanakuja katika mionekano ya Kiislamu wakikwambia kwamba hadithi hizi za Mtume Muhammad hatukutakiwa sisi kuzisoma wala wala wala, twatakiwa sisi Waislamu tushikamane na Qur'ani tu. Ukiwaona wamevaa kanzu na kofia na misikiti wanajenga, wakwambia hizi hadithi za Mtume hazikuhitajika, twatakiwa sisi kuifuata Qur'ani peke yake, kwa sababu Allah anasema fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni mazungumzo gani watakayoyaamini baada ya Qur'ani? Wanasema twatakiwa tukamate Qur'ani peke yake. Hii kusoma sijui hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wakwambia hizo habari hamna, hamna kivipi? Wakwambia ndio. Anatoa hoja kwenye hadithi hivyo hivyo, akataa hadithi, alafu anatoa hoja kwenye hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema huko nyuma, akiwaambia masahaba, la taktubu anni ghaira alquran faman katabahu falyamhu. Mtume aliwaambia masahaba, msiandike kutoka kwangu zaidi ya Qur'ani, Msiandike kutoka kwangu zaidi ya Qur'ani, na yule aliyeandika kisichokuwa Qur'ani na akifute. Wakwambia angalia, siona Mtume hapa kakataza watu wasiandike hadithi, watu waandike Qur'ani tu. Ha, nyinyi mwafuata hadithi, sijui Bukhari, sijui Muslimu, sijui Ibn Majah, kujitia kizaazaa tu cha kazi gani? Fuateni Qur'ani peke yake. Allah anasema fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Shikamana Muhammad na kile ambacho kimeshushwa wahai kwako wewe, hakika wewe upo katika njia iliyonyooka, na hakika hicho kilichoshushwa, yani Qur'ani, ni ukumbusho kwako wewe Muhammad na kwa watu wako, na mtakuja kuulizwa. Mtu akwambia angalia Allah anavyosisitiza kuifuata Qur'ani, nyinyi mmeng'ang'ana na hadithi wakati Mtume kakataza. Kama hauna elimu, umekataa kusikiliza madarasa ya mashehe, umeyakimbia kimbia tu, darasa la tolewa huko kwenye kijiwe huko, ikija fitna kama hii haitakuacha salama. Kasoma aya kweli, huyu atakuchota, utakaa wewe uko na kumbe zile hadithi ilikuwa tupoteza muda, tumehangaika, sijui rawahu Ibn Majah, sijui rawahu Bukhari, kumbe ilikuwa ni upuuzi mtupu. Waiacha dini yako kutokana na ujinga wako. Tusome ndugu zangu katika imani, tuitambue dini yetu, misingi yake ni ipi. Zama hizi ni zama za fitna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha nnas, usikum mujaddadan wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu imeangazia katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayohimiza swala zima la kutafuta elimu, mpaka Mtume akasema kwamba yule ambaye anaitafuta elimu basi Allah atamuwepesishia kwa jambo hilo njia ya kuelekea peponi, atamuwepesishia kwa jambo hilo njia ya kuelekea peponi, kwa maana anachokifanya mtu huyo ni kitu bora, kuitafuta elimu, lakini ibada zake kwa mtu mwenye na elimu atakuwa anazifanya katika hali yenye kuridhiwa, katika hali ya usawa. Lakini pia mwenye kuitafuta elimu anakuwa na kinga na kizuizi cha kuweza kumkinga na kumzuia kutokana na fitna mbalimbali zinazozuka katika maisha yake anayoishi, changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika maisha yake anayoishi. Mwenye na elimu anajua namna ya kukabiliana nazo. Hadithi imeonyesha fadhila na ubora wa elimu. Dalili zipo nyingi sana katika Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikionyesha fadhila ya elimu. Hapa tunaizungumzia kwa upande wa elimu ya dini, lakini hata elimu hii ya kisekula ni elimu muhimu mno ambayo sisi Waislamu tunapaswa kuisoma kweli kweli, kwa sababu ndani yake tutaweza kumudu mazingira yetu na miamala yetu ya kidunia na maisha yetu kwa ujumla katika hii dunia tunayoishi. Elimu ni elimu, elimu ni elimu. Soma pande zote, uijue dini yako inavyotakiwa, lakini pia dunia yako upate kuifahamu inavyohitajika. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine akizungumzia Waislamu watakavyokuja kufuata mienendo ya wale waliopita kabla zetu, waliopita kabla yetu sisi, ambao ni Mayahudi na Manaswara. Akaeleza, latattabi'anna sanana man kana qablakum hadwa alqudhata bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbi la dakhaltumuhu. Tutaona kwenye hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea kwamba itakuja kutokea miongoni mwetu sisi Waislamu, wa hadha bisababi aljahl, na hii kwa asilimia kubwa ni kutokana na ujinga, kuto kuisoma dini yetu, kuto kufahamu yapi ni yetu sisi na yapi ambayo si yetu. Akasema, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, mtakuja kufuata mienendo ya wale waliopita kabla yenu nyinyi, mtakuja kuifuata mienendo ya wale waliopita kabla yenu, hadwa alqudhata bilqudha, hatua kwa hatua. Alqudhatu hiya rishu allati tudau fi sahm. Alqudha ni zile ngoya zinazowekwa katika mshale. Kuna ngoya huwekwa huko nyuma, zile zinaambatana na ule mshale, mshale unapoenda na zile zinaenda, zinaitwa qudha. Mtume anasema mtakuja kuwafuata waliopita kabla yenu hatua kwa hatua, yani kama vile zile ngoya zinavyofuata ule mshale ule, hatua kwa hatua. Hata lau dakhalu juhra dabbi, hata kama wakiingia katika shimo la kenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi pia mtaingia humo humo. Kutokana na jahili, ujinga, kuiacha elimu, kuiweka pembeni, mkaishi tu hivi hivi Uislamu ule wa jina, mimi ni Muislamu. Itafikia wakati mambo ya kinasara yataingizwa kwenu, mtayafuata. Itafikia wakati mambo ya Kiyahudi yataingizwa kwenu, mtayafuata, mtawaiga na kuwafuata hatua kwa hatua. Hata wakija wakiingia kwenye shimo la kenge, na nyinyi mtaingia. Ulama wanasema fil mukhalafati wal maasi, mtawafuata katika mikhalafa, kukhalifu sheria. Wao wamekhalifu sheria na nyinyi mtakhalifu vile vile. Katika maasi wameasi na nyinyi mtaasi vile vile kama walivyokuwa wale. Hatua kwa hatua mtawaiga. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo leo hii tunayashuhudia, watu huja katika mionekano ya ushehe, wengine huja kwa mionekano ya ustadhi. Wanaweza wakawa ni watu wenye kuaminiwa, pengine ni watu wenye kutazamwa, Wakaja na vitu ambavyo kwenye mifumo yetu ya Kiislamu ni vitu tofauti, havipo, au wakavileta vilivyokuwepo lakini katika sura iliyokuwa tofauti ambayo sio mwenendo wetu sisi. Kuna klipu zinasambaa kwenye mitandao huko ya kijamii, na klipu hizi zimekuwa kama ni fimbo sasa, tunachapwa sisi Waislamu kwamba mlitusema, watu wa upande huo wa pili, kwamba nyinyi Waislamu mlitusema sana, sisi twaenda tukakanyaga mafuta, twaenda tukauziwa mchanga, twaenda tukafanyiwa hiki na hiki. Kuna wakati ilifikia mpaka ikawa kuna mmoja katika kiongozi wao huko South Africa akiwapuliza waumini wake ile dawa ya kuulia wadudu, awatoa majini hit au rungu ile, kwamba na sisi sasa tuna mwamposa wetu wa Kiislamu. Yale mambo ya kukanyaga mafuta nao yapo huku, wanasema ngoma draw. Nitusema tuna mwamposa sisi hatukanyagisha mafuta na nyinyi mnaye. Kijana mmoja aonesha hili jambo, ndugu zangu katika imani. Na ukiwaangalia wengi wanaohudhuria maeneo kama hayo, dada zetu, wake zetu, wanawake ni kwa asilimia kubwa. Kuna tiba za kisheria jamaa, kuna ruqya za kisheria, lakini hazipo kama hii, kama katika hii mifumo niliyoishuhudia kwenye hizi klipu. Na mara nyingi wanaofanya tiba hizi huziegemeza katika sunna, tiba ya kisunna. Tiba ya kisunna nini? Mtu auza mwarobaini akwambia tiba ya kisunna. Sema tiba ya kienyeji, ili ile ni ya kisunna ithibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili nalo limetuchanganya mara nyingi tukitajua tiba ya kisunna, tunaenda kuwaiga wale alyahudu wan nasara. Tuwe makini na mambo haya ndugu zangu katika imani. Si kila anayekuja au unayemuona ana kanzu na kofia ni ustadhi. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala asiran illa yassarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Allahu Akbar, Allah.